Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali, na miongoni mwa habari tulizokuandalia hii leo ni pamoja na wakazi wa kijiji cha Mbalala B nje kidogo ya manispaa ya Dodoma wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa huduma ya maji safi na salama. Chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA mkoani Dodoma kimeshauri serikali kutouza baadhi ya magari na mitambo chakavu, bali wawapatie wao ili viweze kutumika katika shughuli mbalimbali ikiwemo mafunzo kwa vitendo. Na kwa upande wa habari za kimataifa, idadi ya vifo kutokana na mojawapo ya vimbunga vikali zaidi katika historia ambacho kimeipiga mji wa katikati ya Ufilipino imefikia watu 10,000. Jina langu ni Amina Chekanaye, karibu. Wakazi wa kijiji cha Mbalala B nje kidogo ya manispaa ya Dodoma wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa huduma ya maji safi na salama, hali ambayo inatishia afya zao kutokana na kusumbuliwa na magonjwa ya milipuko mara kwa mara. Wakizungumza na TV Sibuka Maisha kijijini hapo, wakazi hao wamesema kuwa tatizo la upatikanaji wa huduma hiyo ya maji safi na salama limekuwa sugu, hivyo kusababisha wakazi hao kutumia muda mwingi katika kujitibu badala ya kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Wamesema kuwa pamoja na kuamka mapema, lakini pia wamekuwa wakikumbana na changamoto mbalimbali zikiwemo za wamiliki wa visima kuwafanyia vituko, ikiwemo kuweka uchafu mbalimbali ili wasiweze kuchota maji yaliyo safi na salama kwa ajili ya kunywa. Chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA mkoani Dodoma kimeshauri serikali kutouza baadhi ya magari na mitambo chakavu, bali wawapatie wao ili waweze kuitumia katika shughuli mbalimbali ikiwemo mafunzo kwa vitendo. Hayo yameelezwa mjini Dodoma na mkuu wa chuo hicho Bwana Ramadhan Mataka wakati wa mahafali ya 30 kwa wahitimu wa fani mbalimbali katika chuo hicho cha VETA. Amesema serikali ikiwapatia magari na mitambo ambayo muda wake wa matumizi umeisha itasaidia upungufu wa vitendea kazi badala ya kuuza kwa bei nafuu. Katika hatua inayodhihirisha, mkuu wa mkoa wa Pwani Bi Mwantumu Mahiza ameamua kuchukua hatua za makusudi katika kukabiliana na migogoro ya mara kwa mara kati ya wafugaji na wakulima katika eneo la Chamakweza na Pingo wilayani Bagamoyo mkoa wa Pwani. Amechukua uamuzi mgumu wa kutembelea jiwe hadi jiwe kwa ajili ya kuweka mipaka kati ya wakulima na wafugaji. Ilimlazimu mkuu huyo wa mkoa Bi Mahiza kutembea takriban kilomita 13 akiambatana na maofisa ardhi kutoka idara ya ardhi Bagamoyo ili kutafuta mawe na kuweka mpaka utakaoonyesha jinsi eneo hilo litakavyogawanya na Chamakweza pamoja na lile la wafugaji wa kutoka eneo la Pingo. Bi Mahiza katika ziara hiyo ya kukagua mipaka ya vijiji hivyo ameshuhudia mwenyewe jinsi ya wananchi hao ambao hawana nia nzuri na juhudi mbalimbali za usuluhishi zilizofanywa awali kwa kung'oa mawe yanayoonyesha mipaka kati ya vijiji hivyo, hali ambayo imekuwa ikisababisha migogoro kwa takribani miaka 20 hivi sasa. Hata hivyo, mkuu wa mkoa huyo wa Pwani amesisitiza kuwa makubaliano ambayo yalifikiwa awali ya kuweka mipaka kutenganisha maeneo hayo kwa misingi ya ufugaji na ukulima yaheshimiwe, na hasa ikizingatiwa kuwa wajumbe waliofanya maamuzi hayo wanatoka pande zote mbili za wakulima pamoja na wafugaji. Yes. Imeelezwa kuwa migogoro ndani ya familia ni moja ya sababu inayochangia ongezeko la watoto wa mitaani. Mwenyekiti wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Chimbo Bwana Haris Kapiga amewaambia baadhi ya wanandoa jijini Dar es Salaam kuwa wanapaswa kumaliza migogoro ndani ya familia ili kupunguza ongezeko la watoto wa mitaani. Aidha, baadhi ya wanandoa waliohudhuria darasa maalum la wanandoa wamekiri kuwa migogoro ni changamoto ndani ya familia, huku wakisisitiza kuwa wanandoa wanapaswa kumaliza migogoro ili kuwanusuru watoto.
Kwa nini tumeandaa siku ya ndoa? Tunafahamu kabisa kwamba tukisema ndoa tunamaanisha familia, na kwenye familia ndipo mahali ambapo kila kitu kinatoka. Kila kitu tunamaanisha nini? Kiongozi bora, aidha wa dini, wa serikali, wa kampuni binafsi, wote wanatoka hapa. Na sio licha hivyo, lakini kuna watu wengine wote ambao wanafanya vitu mbalimbali wanatoka kwenye familia. Kwa hiyo nia yetu ni kwamba familia ikiwa bora, lazima taifa linakuwa thabiti. Na ndio maana tumeita wanandoa angalau tubadilishe mitazamo katika nyanja tofauti tofauti ambazo ni kama namna ya kusolve migogoro au namna ya kucheki afya watu wenye ndoa ili kuweza kupata ndoa ambazo zinakuwa zina afya na ni salama zaidi kwa ajili ya manufaa ya taifa letu.
Kwa hiyo na hii haitakuwa tu mara ya kwanza, lakini tutakuwa tunafanya mara mbili kwa mwaka kuwa na event kama hii ambayo inaleta watu wenye ndoa au wale watu ambao wanajiandaa kuingia kwenye ndoa ili kuwatengeneza kuwa wazazi bora kwa ajili ya taifa bora.
Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, mwisho wa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi. Basil Jonas atakuja na habari za mataifa mbalimbali.
Star Times inakuletea filamu za Kitanzania Bongo Movie zilizosheheni visa, mikasa, mafunzo
Uko vipi we mtoto wewe? Ninakufukuza shule bila kujali wewe ni mtoto wa mheshimiwa, bila kujali wewe ni mtoto wa nani.
na burudani kemkemo katika chaneli maridhawa ya Sibuka Maisha. Jiunge, piga simu namba 0764700800 au tembelea maduka ya Star Times. Sibuka Maisha inawezesha. Star Times, furahia ulimwengu wa dijitali wa Tanzania.
Idadi ya vifo kutokana na mojawapo ya vimbunga vikali zaidi katika historia ambacho kimeupiga mji wa katikati ya Ufilipino, Tacloban, imefikia watu 10,000. Hayo ni kwa mujibu wa maafisa wa nchi hiyo. Wanajeshi wakiendelea na uokozi katika eneo lililoharibiwa la uwanja wa ndege. Mkuu wa polisi wa eneo hilo Elma Soria amesema amepashwa taarifa na gavana wa mkoa wa Leyte Dominic Petilla akiambiwa kuwa watu 10,000 wamekufa katika mkoa huo pekee, wengine wao wakizama majini na wengine kufunikwa na majumba yaliyoporomoka. Takwimu za gavana zimetokana na maafisa wa vijiji katika maeneo ambayo kimbunga Haiyan kilipiga Ijumaa iliyopita. Kiongozi wa mji wa Tacloban Tecson Lim amesema idadi ya vifo katika mji huo pekee huenda ikazidi 10,000. Marekani na serikali nyingine pamoja na mashirika yanaendesha juhudi kubwa za misaada kwa sababu ya ukubwa wa mkasa huo, amesema mwenyekiti wa shirika la Msalaba Mwekundu Richard Godson. Zaidi ya wakimbizi 500,000 wa Somali wanaoishi nchini Kenya watarejeshwa kwao Somalia baada ya shirika la kuwahudumia wakimbizi hao la UN kutia saini mkataba wa Kenya pamoja na Somalia kuhusu kuwarejesha nyumbani wakimbizi hao. Wasomali hao watarejeshwa kwa hiari nchini mwao katika kipindi cha miaka 3 inayokuja. Wasomali wamekuwa wakitafuta hifadhi nchini Kenya kutokana na vita na umaskini nchini Somalia. Kambi mbalimbali ambapo wakimbizi hao wanaishi Dadaab na Kakuma zinafanana na miji mikubwa kwa ajili ya idadi kubwa ya wakimbizi hao. Baadhi ya wakimbizi pia wanaishi katika mtaa wa Eastleigh mjini Nairobi ambao unajulikana kama Somalia ndogo kutokana na idadi kubwa ya Wasomalia wanaoishi mtaani humo. Wakimbizi wengi kutoka Somalia walitoroka kutokana na vita baada ya serikali kuporomoka mwaka 1991. Serikali ya Kenya na Somalia pamoja na UN zimeanzisha rasmi mpango wa kuanza maisha mapya nchini Somalia na kushiriki katika mpango wa kujenga upya nchi yao. Naibu Waziri wa Somalia Fawzia Yusuf Adam amesema serikali inajiandaa kuwapokea raia wake waliokuwa wanaishi ukimbizini. Umoja wa Mataifa umesema makubaliano ya kuwarejesha wakimbizi Somalia ni wito kwa jamii ya kimataifa kujitolea kutafuta suluhu la kudumu kwa mzozo ambao umeendelea kwa miaka mingi bila kikomo. Kundi kubwa la upinzani nchini Syria linaloungwa mkono na mataifa ya Magharibi linakusudia kushiriki mazungumzo ya amani na serikali ya Syria yatakayofanyika Geneva iwapo matakwa yao yatatimizwa. Baada ya kura iliyopigwa mapema leo asubuhi mjini Istanbul, muungano wa upinzani wa Syria SNC umewaruhusu wawakilishi wake kuhudhuria mkutano wa amani kati yake na serikali ya Rais Bashar al-Assad. Marekani na Urusi zinajaribu kuendeleza juhudi za kuanzisha mazungumzo ya Geneva ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Lakini kwa mujibu wa taarifa ya muungano huo wa upinzani, wawakilishi wake watahudhuria mkutano huo kwa kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe, kwa masharti kwamba serikali ya Syria iruhusu mashirika ya misaada kuyafikia maeneo yaliyoathiriwa na mizozo na kuachia huru wafungwa wa kisiasa na watu wengine wanaowashikilia, haswa wanawake na watoto.